KUTOKA KATIKA UJINGA WA KIROHO kwa kuomba na kufunga. Daudi anasema wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Ni mambo ya kushangaza hayo, ni mambo ya kustaajabisha. Sidhani kama kuna mtu ambaye kuhesabu nywele za kichwa chake, lakini Mungu anajua nywele zako zote zina kiasi gani, na Yesu anasema mwogopeni yeye huyo. Sasa Daudi anasema maadui zangu wanaonichukia bure, yani bila sababu wanamchukia, ni wengi kuliko idadi ya nywele kwenye kichwa chake, yaani hawana hesabu, wanamchukia bila sababu yoyote, wanatabasamu, lakini ndio mwisho wanamtafuna usiku. Wanamwambia hongera bwana, tumeona maendeleo, lakini huku anasema tutakutana na wewe, tutaona kama gari yako itatembea. Kuna maadui wanaonekana kwa macho, kuna maadui ambao kwa macho hawaonekani, wanapishana juu ya maisha yako, wanaingia na kutoka, namna gani ya kuhujumu maisha yako, namna gani ya kuhujumu mipango yako. Tunahitaji macho ya kiroho ya kuweza kuona na kutazama. Yaani haujafanya ubaya wa aina yoyote, lakini uovu uko pale kwa ajili ya kushughulika na maisha ya mtu, uharibifu uko pale kwa ajili ya kushughulika na maisha ya mtu, wala hahitaji ukaualike uovu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hata uovu uko tayari, uko mahali, na ndio maana ukiamua kushughulika na mtu utashughulika na mtu, utaingia katika himaya ya mtu kama utakavyo na utatoka kama unavyotaka, maadamu mtu yule anao ujinga wa kiroho, hajui kufunga, hajui kuomba, ule uovu utaingia na kutoka kama utakavyo. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanaendelea juu ya maisha ya watu ni kwa sababu, yani mambo mengi mabaya ni kwa sababu ya kukosa ujuzi wa kiroho. Ndio maana utaona mtu anaangamia bila sababu, analipishwa madeni bila sababu, analipa gharama bila sababu. Mapepo ya ufilisi anakaa pale. KUTOKA KATIKA UJINGA WA KIROHO. Unapoamuru kutoka katika ujinga wa kiroho, unahitaji uwashe umeme ndani yako, kwa kuwa wewe ni nuru ya ulimwengu. Nguvu za Mungu ziko pale na uovu uko pale. Nguvu za giza ziko pale na nguvu za Mungu ziko pale. Nguvu za Mungu unahitaji uziruhusu, na ni kitendo cha kuziruhusu namna hii. Unapo press button, nguvu za Mungu zinakuja. Unapoacha ku press button, nguvu za giza zinaingia mahali pale. Ujinga wa kiroho unapelekea maumivu mengi kwa watu, unapelekea mateso yasiyo na tija, unapelekea vilio visivyo na mwisho, unapelekea manung'uniko yasiyoeleweka. Hawa ndio wanaangalia, wanakula doria wakati wote, wanaangalia ndoa za watu, wanaangalia uzao wa watu, wanaangalia ndoto za watu. Wama tutaangalia ndoto yake itakuwaje? Si anaita bwana wa ndoto, ana mipango mingi, anataka kufanya hiki na hiki, tutaangalia ndoto zake zitakuwaje, ngoja tumtishe. Unaanza kuona malango ya mauti yameinuka, wametangaza ngoja tumtishe, lakini kwa kuomba na kufunga, Bwana anakuonyesha kabla kwamba kuna mauti kwa mbele yako inakuja, na wanaopanga mauti maisha yako ni watatu, ni yule na yule na yule.